Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Wapo washikaji wengi ambao always wanapiga pesa nyingi sana kupitia Boomplay ambao wanakuwa na streamed nyingi zaidi, na wapo ambao wanavunja record kila kukicha kwa sababu wameachia kazi zao na zinafanya vizuri huko au bwana. Sasa hebu tuanze kwanza na Jay Melody. Jay Melody bana kagonga Golden Club, of course akiwa na stream zaidi ya milioni moko kwa mara ya kwanza kabisa kupitia Boomplay. Mwimbaji huyo nyota wa Bongo Flava Jay Melody amejiunga rasmi kwenye Golden Club ya Boomplay. Hatua hiyo kubwa kwa Jay Melody inakuja baada ya streaming zote zake za Boomplay kufikisha milioni 100 au vibana. So Jay Melody ambaye hana EP wala album anaungana kwenye Golden Club ya Boomplay pamoja na wanamuziki wengine Tanzania kama Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, of course na Zuchu ambao wote wapo kwenye Boomplay ambao always wapo kwenye Golden Club ambayo wamesikizwa mara nyingi zaidi. Streamed ziko zaidi ya milioni 100 ambayo Jay Melody sasa hivi anazo vibana. Sasa wakati huo huo yeye akiwa tayari ana streamed hiyo, of course kuna story nyingine ambayo inakuja baada ya filamu ya Avatar kwenye The Way of Water ambao wao sasa hivi ni ya pili kwa moto mwingine kwenye mauzo. Of course filamu hiyo tayari imefikisha zaidi ya mauzo ya bilioni USA dola bilioni 1.1, of course ambao ni takriban shilingi trilioni 4 za Kitanzania ndani ya mwezi mmoja tangu itoke. Avatar hiyo Avatar 2 ya ipiku kimauzo, of course filamu ya Star Wars, of course episode ya 7 kwenye The Force Awakens ambayo inashika nafasi ya 5 kwenye listi ya filamu zilizouza zaidi muda wote ambapo ilitoka rasmi miaka 7 iliyopita. Aidha, kwenye listi hiyo nafasi ya kwanza inashika na filamu ya Avatar ambayo ilitoka miaka 12 iliyopita, huku nafasi ya pili ikikamata na filamu ya Avenger, of course Endgame. Nafasi ya tatu ni Titanic. Nini ni filamu zote ambazo zinafanya vizuri sana kwa mauzo. Wakati huo huo Rayvanny pia naye amevunja rekodi nyingine baada ya kufikisha streamed zaidi ya milioni 200, of course kwenye upande wa streaming pale Boomplay, na tayari yeye ni good news kwake kwa sababu mashabiki wake wengi wanatamani kuona hizo namba zikiwa zinapanda zaidi, lakini Rayvanny sasa hivi Boomplay wamemtangaza Rayvanny rasmi kupitia ukurasa wao wa mitandao ya kijamii kama yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefikisha streamed milioni 200 katika platform ya Boomplay baada ya Diamond kufikisha namba hizo Novemba mwaka jana ikiwa ni anaongoza. So Rayvanny this time around ni miongoni mwa washikaji ambao always wanafanya vizuri sana sana kupitia Boomplay, of course streamed milioni 200 zaidi. Endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.